Niaje, niaje, niaje. Karibuni sana manze. Poleni kwa kupotea jo. Lakini tuko hapa. Karibu sana. Welcome. Kwanza kabisa kabla tuanze, ningependa wale wenye wanatujoin leo wenye hawaja subscribe, subscribe kwa hiyo channel. Mahali mnapata all the exclusive news from Arsenal, from Arsenal. Right, so let's move on. So 3 games down, 7 points. 3 games down, 7 points. Ilikuwa inafaa ikuwe 3 games down, 9 points. So what happened? Referee happened again. Mi sina shida, hata mi sitaki kushinda nikiteta teta referee oh, nini. Hadi mimi shida si hiyo. Shida sasa ni hizo decisions zenye zinamekiwa na zinamekiwa kwa timu zote. Mi siongelelei mareferee wa game za Arsenal, naongelelea basically mareferee wote. First of all, kama mtu yote alicheki game yetu na Brighton yenye recently tulitoka 1-1 due to an injury that referee alipatia Declan Rice. Ukicheki why that is inconsistent is João Pedro. João Pedro first half, before anything else, first half mpira imetoka nje for throwing mbele ya macho ya Arteta, mbele ya macho ya referee, in front of everyone. So Arteta, João Pedro alikuja, mpira imetoka nje, is a throwing. João Pedro akakick hiyo mpira to the stands huko mbali kabisa. Hakupatiwa yellow, hakuambiwa shit. Arteta aliteta akikuwa na hiyo back staff yake, but hakuna kitu ilipatiana. That is one. Two, kwa game ya Championship, because of copyright na nini na nini, mimi sitasema ni gani. Juzi kwanza nilikuwa nimefungiwa vitu zangu za Facebook kwa sababu ya copyright, so now I understand. Kulitokea decision kama hiyo hiyo ya mtu kama Veltman alikuwa anataka kutake free kick haraka haraka, akaend up hurting the other player. Huyo jamaa kama Veltman yeye ndo alipatiwa red in that instance. So sijui why the inconsistency with the Premier League referees. So that is two. Tukuje sasa kwa hiyo nini ya Declan Rice sasa. Achana na João Pedro. Kwa hiyo incident ya Declan Rice. First of all mpira penye Veltman alirusha hiyo mpira afanya attack free kick haraka haraka. Bola haikuwa imesimama. Bola haikuwa imesimama. So hakuna hata goal kick, hata free kick, hadi kona huwezi piga kama mpira haijasimama. So hata kama Declan Rice angekuwa hapo, hiyo free kick lazima tu ingerudiwa. So I wonder why sisikii watu waki raise up that point as a concern. Moving on, Micah Richards. Micah Richards ni pundit wa CBC, CBS, kitu kama hiyo, wakiona kina Thierry Henry. Comment yake ndio ilinifurahisha out of everyone. Alisema that was the most poor decision, the worst decision ever according to Micah Richards. According to me, mi sitasema kitu itakuwaje na nachochea oh, niko sababu ni timu yangu. I leave that up to you guys. Uta comment tu hapo, utanipatia feedback of what you think. Moving on, moving on. Recently board members kochare as the news for or the report for Arsenal player of the season last season is out. Players plus coaches, staff, fan base waliamua their player of the season ni Martin Odegaard. Well, I have my opinion on that, but I have to respect what Odegaard has done for us and what Odegaard has achieved for us. So I have no objective over it, but I kinda think that Saka had the better season if we come down to compare, but all of them of us, so I can't see the point. But ningetaka kuongelelea Odegaard wa last season. Odegaard wa last season alikuwa na less goals compared to last season but one, but with more assists compared to last season but one. One of the major factors that brought about such a result was saizi Odegaard anacheza further down, yani in between the lines of defenders and midfield, anakujia hapo mpira katikati ya madefender na midfield hapo katikati, then he can create from there. Watu wengi hufikiria Odegaard kuwa number 10, but Odegaard hadi mimi sijui kai yeye kuwa hybrid ya number 8 na number 10. So I think kenye ilifanya last time akuwe na fewer goals na more assists ni alikuwa amedrop down sana compared to these other times. Last time alikuwa na more goals na few assists because alikuwa further up the pitch, unapata alikuwa huko juu, alikuwa amepanda most of the time, so alikuwa in between chances pale anaweza funga. So unajua that Martin Odegaard zone around hapo nje ya 18 alikuwa anajipata hapo most of often, lakini sasa akiwa much deeper ni ngumu kufika hapo kwa sababu yeye ndiye ana create things from behind. So pre-season Odegaard amekuwa akicheza hybrid ama combined of what I'm telling you. Hiyo hayuko so much up the field na hayuko of which nadhania hiyo ita play to his hand because of the appearance of Mikel Merino. Mikel Merino atakuwa anamsaidia, so build up itakuwa inafanywa either left either right. So hata kuwaga ati build up zote zinafanywa kwa Martin Odegaard ati design lazima kuwe below the field ama down the field. So saizi yeye anaweza panda, inaanza na Mikel Merino. Mikel Merino anaweza panda, inaanza na Martin Odegaard, so side. So that is the balance that ina Mikel Merino anakuja kutufanya. So I will not judge Odegaard from last season per se. Alafu kitu ilinibamba na uboy juzi venye alikuwa na poor performance, venye alitoka kaenda kwa bench, alikuwa jua amejam, alikuwa amejam, ungeona tu hata hajafurahi na hata tuja lose. So hiyo inakwambia more about spirit ya team. So moving forward, ongelea final day transfer window. Final day transfer window. Mimi kwanza mimi siwezi wadanganya, mimi sikukuwa nataka Sterling. Si ati sitambui Sterling, Sikukuwa namtaka, sikukuwa naona. But nikiulizwa last season hiyo place yenye Sterling amekuja kucheza ilikuwa inachezwa na Reiss Nelson, Fabio Vieira na Smith Rowe. Wote tumeuza. So na pia wote nikiwalinganisha na Sterling, Sterling ni mkali kuwashinda. Sterling ni mkali kuwashinda, so hiyo inakaa inanipatia morale kidogo. Plus Sterling anatuchezea sisi na analipwa na Chelsea. Hiyo deal moja wazimu. Hiyo kwanza nitachocha na watu wa Chelsea season. Ngoja kwanza Sterling awashike ko. Usicheze. Edu Gaspar ni mkali na negotiating deal. Sterling anatuchezea but Chelsea ndio inamlipa. I wish kwanza tubebe na ligi ikituchezeaga. Tulichukua goal anaitwa Norbert Oneto from Bournemouth. Norbert Oneto is around 32 years old. Ako around 32 years old but ni gola mzuri, ako na experience. Nini atakava hiyo space ya nani ya Ramsdale, poa sana. But nasikia yeye ashacheza Carabao na Bournemouth, so hawezi tuchezea na Arsenal. But kuna Setford pia. Kuna Setford si mbaya. So moving forward, Injuries. Injuries, injuries, injuries. Juzi game ya Brighton, Jurrien Timber alitoka akilimp kiasi. Nimesikia yake ni uchovu kwa sababu alikuwa na injury the whole of last season. Sasa venye amecheza ni uchovu kwa hiyo mguu, but si ati ni injury. Plus pia hii Nation League yenye imekuja amedraftiwa na kocha wa Netherlands, so atakuwa ana make senior debut. So sidhani hiyo injury yake ni serious. Yenye inaniudhi ni ya Tomiyasu. Tomiyasu ni very versatile player, ni mtu yani sitaki kumkosa. Left back, right back, left center back, right center back, zote yeye anapiga. Yeye ni yani versatile design. So akikuwaga yuko na venye tuko na nini mingi saa hii, FA, Champions League, Premier League, Carabao. Hizo ni nini mingi, hizo ni nini mingi. Si tunahitaji tukuwe na kikosi kubwa venye inafaa. Mikel Merino. Mikel Merino wala bila venye nimemngojea, venye nimeomba Mungu asign hiyo contract. Amesign, amekuja. Siku ya kwanza ya zoezi amevunjika mabega. Kwani watu wanatakanga aje? Ama lakini ni 2 months at most. 2 months at most. Atakuwa nje tuseme 6 to 8 weeks. Tutamuassess hapo. Na sasa kwanza venye Declan Rice ako na red ndo angekuja. Angekaa min handy jo wala bila. Lakini sasa unacheki. Lakini tutafanyaje na ni injury? Na ni Gabriel Magalhaes alimuumiza kwa zoezi. Tufanye tuseme. Tufanye tuseme. Tufanye tuseme, tufanye tuseme, si tukubali tu kwa rada ni gani. So last but not least, or last and least, Champions League. Kenya inanichekeshaga na Champions League, Champions League na Arsenal hakunanga maneno mengi ya kusema. Lakini saa hii thankfully imetengenezwa with a new format. Ndio tumeanza, walisema mpaka hiyo new format na kama hujui hiyo new format unaweza rudi kwa channel yangu hapo, tumeichambua, utaicheki tu. Hiyo ni nishafanya, unachambua tu hapo, itakubamba, itakubamba, uta understand. Kitu kingine yenye ilinifurahisha ni kama all time top scorer, hiyo ilishapatiwa Cristiano Ronaldo. Mambo mengi yani huko tumetoka, this is a new format, this is a new. Sasa vitu kama top scorer saizi watu wanashindania. Kikombe rekodi itaanziwa from zero, unanipata. So kama ni Uganda, si ni chance tumepatiwa ya kurepresent Champions League, sababu Champions League mara mingi tumekuwaga tuna come short. So that is the video there and then. Kama umego come this deep to this video inamaanisha umebambika, so unaweza nipatia subscription yako hapo. Piga subscription yako, piga like yako,